Lakini nikiangalia vizuri Patrick, kunaye msichana ulikuwa na yeye rafiki, na mkafanya urafiki wa ndani kabisa, na akaja akakujulisha, Patrick, niko mjamzito na hii uzito ni wako, maana mimi sijui mtu mwingine yeyote, sikudhani ni wewe tu tumejuana na wewe. Ubikira wangu ni wewe uliofunja, ni wewe nimebeba ujauzito wako. Patrick, ulifanya nini? Ulikataa katakata kabisa, ukasema mimi hapana, mimi sijapatia mtu mimba, kwa hivyo tafadhali usianze kuniwekelea na uende kabisa, enda kwenu, wacha kuniharibia jina. Ukakataa Patrick, ukakataa mpaka ukaondoka, ukaelekea, ukaenda. Kwa hivyo masaibu yako imeanzia hapo.
Polepole mtoto wangu, tutaongea.
Ni hiyo pesa anashinda akisema sema ni pesa gani hiyo umeshinda ukituma?
Lakini hata wewe ufanyangi vizuri, ufanyi vizuri.
Umeenda wewe nyamaza. Wewe nimekwambia hii ni family matters. Nini unataka hapa?
Hii ni nyumba ya Patrick, hii ni nyumba ya Patrick.
Si nyumba yake, hii ni nyumba nimejenga na pesa yangu na imeandikwa.
Pesa gani na nini alikuwa anakutumia?
Title deed.
Rose, you are my wife.
I'm not your wife.
My friend. What are you asking me? Go away.
Ngoja.
Can you go out?
Ngoja, ngoja, ngoja Patrick, ngoja, ngoja.
Ako na right.
Can you step out? Step out.
My brother, what is this?
Step out.
Is this the money that I've been sending here?
Wewe toka uende, unatupigia kelele.
Heshima yangu. What do you want?
Tokeni.
What is it? What, no, hatuwezi kuwa tunafanya hivyo.
Atoke, tokeni.
Lakini wacha
Toka hapa.
Toka hata wewe, toka, toka, toka msaliti.
kumfukuza, acha kumfukuza Patrick. Huko ni kwa Patrick.
Wewe ni msaliti.
Toka.
Go away.
Kina nani wanakuja tokeni nje,
Toka, hata nyinyi
Go away.
tokeni nje.
na msaliti hapa tena.
We? Huko ni kwa Patrick.
Kwanza azalishangi kwanza.
Tokeni huko.
Hizo miaka zote tumekaa na wewe, kuna mtoto uliniacha na yeye?
Haukuwa unajua hivyo akikutumia pesa?
Hakuna, sasa ndio nimejua. Enda akakuoe.
Hukuwa unajua akikutumia pesa?
Hello, mambo vipi watu wangu? Hope mko poa na hope mmeshinda poa. So tafadhali kama huja subscribe to my YouTube channel, tafadhali please make sure you umesubscribe na ume turn on notification so that anytime na post video unaweza kuletewa notification na uende watch video yangu. So vile by the way niliona lazima nisaidie Mr. Patrick aweze kupata kila kitu, aweze kuambiwa mashida zake, mbona anapata hizi maneno mingi zinamfuatafuata. Ndio maana mnaona hapa Nabii Rose, so that aweze kutuambia ni nini inaendelea na aweze kusaidia Patrick, kwa sababu by the way niliona si vizuri kabisa, si vizuri Mr. Patrick, hizi vitu zote zimemwapenia nini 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 nini, si vizuri, ingeenda si vizuri kabisa. Ningeweza kupea Nabii Rose niwasalimie kwanza and then nimpee Nabii Rose aweze kumwelezea mbona hizi vitu zote zinamfanyikia Mr. Patrick. Nabii Rose, uko aje?
Niko salama.
Mr. Patrick, hi.
Hi,
Hiyo ni poa. Hope uko poa.
I'm okay.
Okay, that's good. And so watu wangu, acha nipee Nabii Rose nafasi aweze kuongea na Mr. Patrick ndo we continue.
Na wasalimu nyote. Mimi niko hapa kwa ajili ya, nimeitwa nikuje kusaidia Patrick. Mimi ni Nabii Rose na sijaanza kazi hii kwa sasa, nimeifanya kwa muda. Mungu amenijalia na kipawa cha kuona mbali. Patrick nikimwangalia hivi ninaona maisha yake kuanzia kabla hajaenda Amerika. Nimeona maisha yake na mahangaiko yake, ninajua mahali ilianzia. Sasa yeye ameenda amefanya kazi kwa miaka yote, lakini anaona kila akifanya hii inaanguka, akifanya hii hajawahi jua ni shida yake ni nini. Vile nimeitwa nimemwangalia hivi Patrick, Mungu akanionyesha picha yake yote, jinsi alivyo, jinsi amehangaika na kazi na vile amerudi sasa. Patrick, niko hapa kwa kukusaidia. Nikiwa nimekuona hivi, nimeona shida zako zote, lakini ningependa kujua Patrick, kwanza tangu ukiwa kijana umesoma kwenu hapo, umemaliza, kabla hujaanza kutoka uende nje, umewahi kuwa na uhusiano wowote na mwanamke yeyote?
Nikifikiria kwanza ni asante kuja kunisaidia kwa jambo hili. Okay, nilikuwa na mahusiano na kwa kweli kama mwanaume lazima tu uwe unajivinjari hapa na pale, nabii. Na kwa yale ambayo umesema, naona uendelee kunisaidia zaidi nielewe hii maneno vizuri kabisa.
Okay, ninapokutazama ukweli umesema. Umesema ukiwa kijana ulikuwa na marafiki hapa na pale, lakini nikiangalia vizuri Patrick, kunaye msichana ulikuwa na yeye rafiki na mkafanya urafiki wa ndani kabisa, na akaja akakujulisha, Patrick, niko mjamzito na hii uzito ni wako, maana mimi sijui mtu mwingine yeyote, sikudhani ni wewe tu tumejuana na wewe. Ubikira wangu ni wewe uliofunja, ni wewe nimebeba ujauzito wako. Patrick, ulifanya nini? Ulikataa katakata kabisa, ukasema mimi hapana, mimi sijapatia mtu mimba. Kwa hivyo tafadhali usianze kuniwekelea na uende kabisa, enda kwenu, wacha kuniharibia jina. Ukakataa Patrick, ukakataa mpaka ukaondoka, ukaelekea, ukaenda. Kwa hivyo masaibu yako imeanzia hapo. Ukitaka uishi maisha yako ni uanzie hapo, uanze kurejeza kutoka mwanzo, ndiposa maisha yako iweze kusimama. Patrick, unajua saa hii huyo msichana ako wapi na huyo mtoto wako kwa wakati huu? Unajua?
Siwezi jua sana, lakini yote umesema na ni ukweli. Lakini wakati huo watu tuna uoga mingi, si kukubali mimi ni sijui hata walienda wapi, sijui kama ilikuwa ukweli. Lakini jambo hilo lilijitokeza. There was something like that in my life.
Okay. Kwa wakati huu tangu uishi ukue ng'ambo hiyo mpaka wakati huu, vile Mungu ananionyesha Patrick, hauna familia.
Sina familia kabisa. I don't have any family. I have no one to call my child. And hiyo ndio jambo ambayo it's disturbing me probably maybe in life. I don't understand. Maybe kama nabii unisaidie hapo.
Hiyo nitakusaidia, ingawa umepoteza muda. Umepoteza muda, umefanya kazi na nguvu zako zote bila mahali unapeleka. Ndio mtu ukuwa na familia wazazi, lakini huwezi ishi na wazazi mpaka mwisho, na wewe ni mwanaume, lazima ukuwe na familia yako. Sasa nikiwa hapa Patrick, nitakuelekeza na nitaomba kukusaidia kwa vile Mungu alinisaidia hiki kipawa, nisaidie watu. Nitakusaidia mpaka upate familia yako, mpaka mambo yako yote irudi kawaida, ndio uanze maisha. Sasa ndio unaenda kuanza maisha. Patrick, hivi sasa ulikuwa na ule mtoto uliyekataa ukasema hujapeana ujauzito. Huyo mtoto kuanzia hapo ndio maisha yako ilianza kukataa. Ule mtoto wakati ulikuja ukaoa, ulioa mke wako Rose, ukaenda ukawa unafanya kazi ukituma pesa. Rose umekaa na yeye miaka miaka, hata huyo ni mtoto wa mtu. Ndani ya roho yake anahitaji kuwa na watoto. Hajapata mtoto kutoka kwako, naye anateseka rohoni. Huyu ni mume naishi na yeye, sina mtoto na yeye. Sasa mimi si kuja hapa juu ya pesa, nilikuja nikuwe na watoto. Apeani mtoto. Sasa nitaishi kwao na hana mtoto, sina mtoto? Hapana. Kwa hivyo hata hii Wewe unafanya bidii kazi, unatuma pesa, fanya ile, fanya hii, anajaribu. Hata ile unaona amefanya, hata ukiona kuwa ni ndogo, lakini amejaribu sana. Anajaribu kufanya na roho ingine inamfuta nyuma. Wewe unafanya maendeleo na una mtoto wa hii boma, unajuaje utakuja kuishi? Hiyo maswali ndio iko ndani yake, inafanya yale wewe unaangalia, unaona hii kufanyika vile unataka, naye ndani yake ako na maswali, huyu mume achanipa mtoto, nini inaonyesha mimi ni mke wake? Hiyo sasa ndio inamsumbua. Kwa hivyo Patrick, maisha yako inakufuata kutoka kwa kukana ule mtoto. Hapo ndio masaibu yako ilianzia. Sasa ni Mungu tu, mimi nitahakikisha Patrick, maisha yako yamesimama, tufuatilie kutoka huko, maana sio wewe peke yako. Hii kesi yako nimefanya makesi mbili tatu. Kuna mwingine nilisaidia kwao ni Tanzania, nilimsaidia yeye, alifanya kazi, alioa, akikuja akaenda nje, kukuja akupata mji huo, hakuna kila kitu, wazazi wako. Yeye akiclaim alikuwa anatuma pesa, wazazi wanainua mikono, ulitumia nani? Ulisema ifanye nini? Hatukuiona. Huyo mke wako kazi yake ni kuoga na kutoka, kuoga na kutoka. Hatukuwa tunajua anatoka akienda wapi, hatukuwa tunajua ni wewe unamtuma. Sasa hata tukiongea na yeye atuelekezi. Kwa hivyo mimi nilihakikisha kulingana na hicho kipawa, nikaelezea, nikawalete pamoja, nikaongea na wao mpaka ule ndugu alirecover vitu zake zote, akashukuru Mungu. Mpaka sasa anajua yeyote atakuja across akilia vile unalia, lazima niitwe. Sipatikani mimi hapa kila wakati, ni mtu ajue ninapatikana wapi kwa muda gani, nitakuhitaji wakati fulani, niko na shida aina hii. Hata huyu aliyeniita aliniuliza kutoka mwezi uliopita, niko na ndugu ambaye amerudi nyumbani, alikuwa anatuma pesa, alikuwa anafanya hii, lakini hajapata kitu, analia, ajui apate majibu wapi. Ukuja ukamsaidie ili afuatilie vitu zake, naye apate raha moyoni. Kila alichojisumbua nje ya huko nje, kila alichopeana aone kama kitapatikana, naye aone ni nini atafanyia. Naye mke wake amwelekeze alipeleka wapi, ilikuwa wapi, ikakuja wapi. Ndio maana niko hapa. Yote uliopoteza Mungu atanisaidia, utayaona.
Okay, Mr. Patrick, mi kenye naweza tu kuambia, amini what kenye Nabii Rose anakwambia. Wewe kila kitu yenye anakwambia just amini, utapata kila kitu yako na bila amekuelezea na ukasema ni ukweli, so muendelea tu kumwamini, amini so that kila kitu ikuwe sawa. So Patrick, I know you are vile tunaendelea hivi uko sawa?
Nilikuwa nataka kuulizia the problem, shida ya mamangu mzazi na ndugu yangu kwa hii issue. Pia hiyo inanisumbua roho sana. Kwa sababu tumezaliwa na wao people, your bloodline. Na pia hapo shida iko wapi?
Hapa sasa wewe utaiona kama shida, lakini kwa mzazi huyu ndugu yako James anakuheshimu. Kumbuka wewe ndio ndugu mkubwa, yeye ni mdogo. Anajua na ana appreciate vile ulimsomesha na kile umemfanyia. Lakini na mama naye kila amefanya sio kwa kupenda kwake, ni kwa ajili anaona unapotea bure na hakuna mtoto. Sasa hii uhusiano wa Rose na James iko, si ati hakuna, iko. Ni mama anajaribu kusukuma James aone kama kwa Patrick kutapatikana mtu. Kama mzazi anaona ni vyema ifanyike hivi, lakini mama anafanya kwa kutojua. Mama hata hajakumbuka kama kuna mahali uliakiusiwa ikawa kuna mtoto, badala aenda atafute ile ya kwanza, kuna accusation ilikuwa mahali, na hiyo mahali Hata mama akifuatilia atajua hiyo boma, maana yote walikuwa kwa pamoja. Mkisoma area moja atafuatilia apate, lakini yeye anaona hii karibu, huyu ndugu ya huyu si asaidie pale mtoto apatikane. Lakini kupitia kwa neno la Mungu vile linasema, sio vyema ndugu yako aende kwa nyumba yako. Kwa hivyo mama yeye anafanya kwa kufikiria ni kupenda, anakupenda usipotee, lakini sio vizuri.
Na nabii na mahali nilikuwa tujenge, si pale bibi yangu walijenga, wakaenda mahali ingine. Kwani kuliendaje hapo?
Sasa hii kuenda hapo, bibi yako nilikuambia ako na roho mbili. Bibi yako amekupenda, alikupenda vile mliona, alikupenda vile alikaa akikupenda. Hii ishu ya mtoto ikaingia ndani ya roho yake, akasema nikijenga pale, mume wangu amesema huenda akienda kurudi ataweza kuniweka nje. Sasa na nikiwekwa nje kutoka kwa hiyo boma sitaweza kujirudisha kwa nguvu. So nami nitachukua hatua niende nje, ninunue pale nje, nijenge. Sasa akikuja mimi nitampokea kama mume wangu, lakini nikiona ameanza furugu ya kusema nimepoteza pesa yake, nimetumia vibaya, nami atanipata pale nje, nami nitakuwa na nguvu ya kusimama kama ni hivyo, hapa hutaingia. Mimi siko kwenu. Hiyo ndio ilifanya mke wako akaenda kununua pahali pale, sio kwa ubaya.
Hilo jambo linanichanganya akili sana, na ninashukuru kushikanishwa kwangu na wewe, kukutana na wewe ili tusaidiane kwa hili jambo, kwa sababu maswali ni mengi sana, na hata kuja kujua mahali waliishi, nikasaidiwa tu na rafiki ambaye alikuwa wa Rose, bibi yangu, anaitwa Nelly, na yale Rose ananiambia sijui ni ukweli, sielewi. Unaonaje hilo jambo?
Huyu mke wako ako na jambo fiche, ako na jambo fiche, ndiposa aende nje kununua mahali pale. Kuna mpango ako nayo, sio? Naona James aliingia ndani kwake na ako na mwingine kando na James. Sasa hiyo ndio anaangalia, kukikuwa ni kubaya arukie pande ile. Kwa hivyo mke wako ako na mtu, unajua mke wako ana mtoto na wewe. Sasa akiwa pale nje anafikiria nikipata mtu pale nje, nikipata mtoto eita mume wangu akatae huyo mtoto, nitakuwa niko kwangu. Yeye kila anapigania ni yeye mwenyewe, acha hesabu pesa hizi ni zako. Yeye anajua amekaa kwako hiyo miaka yote amekaa, hakuna kulipwa mahali amelipwa. Sasa naye atajiondokea na hiyo mahali alinunua na kujenga. So yeye ni kuangalia, anaangalia utamchukuaje, atakaa ako huko nje. Kwa hivyo Rose yeye ako mara mbili kwa sasa, naweza kukuambia.
Okay, kwa hivyo hili jambo linachanganya sana. It's very confusing. Kwa hivyo hata ndugu yangu amemchukua na bado ako na mwingine, meaning hata wakati my mom is pushing my brother to Rose so that we live in so many confusions. Why?
Okay, mama yako yeye kila anachohitaji ni Rose apate mtoto wa damu ya boma. Hicho ndicho mama yako anapigania. Lakini na James yeye hataki kukaa na Rose, ni msukumo wa mama. Unajua mtoto na mama anaona mama amesema sitaki kukataa, nataka kumuonyesha vile roho yake inataka huyu mke wa Patrick awe na mtoto, anataka awe na mtoto kutoka kwa ndugu yake, kwa boma, iwe damu ya boma. Ndio ilifanya James aingie hapo, lakini Rose ana mpenzi nje, ana mpenzi mwingine.
Kwa hivyo mimi pesa niko nazo za kutosha. I have a lot of money. Ni utanisaidiaje ili akili zangu na Rose bado nilikuwa naona kama ndio wife na niko kwa confusion nabii, sielewi nitafanyaje.
Hii mambo utasaidika ukifika kwa mtumishi wa Mungu, utasaidika kwa njia zile za Mungu. Mungu atanielekeza jinsi utakavyoanza maisha yako sasa. Vile Mungu atasema ndivyo tutafanya. Mimi sifanyangi mambo na nguvu zangu.
Maana sijui nitaenda kukutana na nani, wapi, kesi yake inakaaje. Kwa hivyo nikifika pale, ninaomba Mungu, ninamweleza niko na mtu aina hii, ako na shida aina hii, nielekeze vile nitakavyomuweka ili naye afurahie moyoni. Mungu anapenda watu wote, hawezi taka upoteze na hawezi taka uumie bure.
Kabisa. Nabii Rose najua atakusaidia Mr. Partrick. Wewe usiwe na wasiwasi yoyote. Kenye tu utafanya ni kuamini na kila kitu kitakuwa sawa. Najua, by the way, mimi nakuamini Nabii Rose, najua utamsaidia na kila kitu kitakuwa sawa. So guys, stay tuned till next time. Bye.